Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya 4 ya msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jino kwa Jino. Tulipoishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 3 ni pale ambapo mtaalamu Agent Kai alikuwa amefanikiwa kuijua nyumba yule askari wa polisi ambaye alikuwa ameongea na mke wa Brigadier Feka. Mwishoni kabisa kama amempata dereva bajaji ambaye alifika mpaka kumuonyesha katika nyumba hiyo, na baadaye kama amemtaka kumpitiliza kama wanaelekea sehemu kwenye hotel. Baadaye kama mpanga nipeleke katika club moja, na kisha nipeleka hapo basi wewe niache nitafute mtoto wa kwenda kutulia naye usiku wa leo. Kijana akamfikisha mahali hapo na akasema asante sana kijana. Kesho nitakutafuta mchana mchana hivi. Urudi salama Avenida Tancredo Neves. Aliongea hivyo akiwa anashuka kutoka ndani ya bajaji na kumwaga dereva bajaji. Akametia gia kitabasamu kwa furaha, akajiona kwamba ni mwenye zari kukutana na mzungu huyo aliyemwambia kwamba ni askari kanzu wa jeshi la polisi la Brazil mgeni kutoka jela Brasilia. Agent Kai aliacha dogo apotee machoni mwake kisha akameita taksi kutoka maegesho ya taksi yaliyopo upande wa pili. Eneo hili lote lilikuwa limechangamka sana. Taksi ikasogea haraka naye akamefungua mlango wa upande wa abiria, akaingia na kufunga mlango. Nipeleke makutano ya mzunguko wa BR 116 na BR 117. Utaniacha mbele kidogo ya barabara ya BR 116. Alimwambia dereva wa taksi na utaka angalia kupitia kioo cha juu kwa dereva na kuonana vizuri. Ukiwaona utajua kwamba wote hao ni wanaume wa kizungu wa Kibrazil. Pakapo ndipo tumeishia katika sehemu iliyopita msikilizaji, ulikuwa ni usiku wa kwanza tena Salvador. Ulikuwa ni usiku wa kuhitajika kupumzika kwake Agent Kai, lakini haikuwa hivyo. Aliamua kufuata alichoambiwa na Liz Robo kwamba asilale, hakikisha kwamba anaonana na Inspector Pena Mbukano, mwite Inspector Pena. Njia hii haitakiwi kuachwa ikapotea kimpango, maana wahalifu wana mengi sana ya chini chini kuwasaidia katika uhalifu wao. Nyayo za paka zimefika kwenye mawindo, zinakanyaga na poi na kuna nusa nusa mpaka alikuwa ameona nyumba Inspector Pena Mbukano. Pena. Kilichoendelea msikilizaji, tuni pamoja. Kaichi M. Musa ndo mtunzi wa hii simulizi hapa unaopata kuisikiliza. Director ni ambaye anakusimulia kilichokimajiri katika simulizi hii. Simulizi Mix ndo andaji na unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix App na WhatsApp 0677062012. Ni pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Salvador Bahia, Brazil. Tunaendelea. Hapa panatosha dereva. Unaweza kuniacha hapa eh? Sawa mkuu. Unakaa mtaa huu? Ndio naishi nyuma ya nyumba hizi hapa za mbele unazoziona. Nafikiri hakuna shida nikilipa kwa dola. Lakini nitarudishaje chenji? Maana hesabu za dola na pesa yetu liali. Haina shida. Umeniendesha vizuri tena tukiwa tupo kimya, hukunisumbua kwa maneno maneno kama madereva wengine wa taxi. Keep change. Akamaanisha kama baki na change. Asante sana bosi. Mungu akubariki na nifanye niende kwangu kulala sasa hivi. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa dereva taxi kupewa dola 100 na Agent Kai ambaye hakutaka kusubiri ngonjera za mapambio alizokuwa akipewa kama shukrani kutoka kwa dereva wa taxi, ambapo kama angeendelea kukaa ndani ya gari basi angecheleweshwa zaidi na yule dereva bajaji. Waleti ya jasusi usiku alikuwa amemkurupusha asilale bila kumtafuta Inspector Pena. Ilikuwa imepangwa dola 100 tu kwa sababu alisahau kubadili baadhi yake kwenda kwenye pesa za Kibrazili iitwayo Brazil Real, yani BRL. Haraka alipokuwa ameshuka akampungia mkono dereva akimuonesha ishara aondoke zake, ukutabasamu feki kutoka kwake akiwa analianikiza na kuifanya sura iliyonekanika ya mzungu fulani hivi tune mashavuni. Lo. Ili kumzuka dereva wakati akiwa anaipindua gari kurudi mita chache alipokuwa mazunguko ya makutano ya barabara na roundabout. Ya TCC alikuwa amefuata barabara ambayo ilikuwa inaingia bondeni kutoka barabara kuu, kisha akanyosha kidogo sababu kulikuwa kuna watu kama watatu hivi walikuwa wameongozana kwa miguu wanakuja kwa barabara kuu, akapishana nao kimya kimya. Hakuna ambaye alikuwa anamjali, kila mmoja alikuwa na hamsini zake juu yake, wakawa wanaendelea na maongezi yao. Pia nao alipoona amempotea machoni mwake akageuka kurudi kule kule mtaa ukiwa umetulia, ambapo alipofika aliongeza spidi kufuata barabara kuu inapoelekea, akipita pembeni pembeni, na hapo alikuwa akipishana na watu mmoja mmoja wanaoelekea anapotoka yeye, na hata magari, pikipiki na maji yalikuwa yanapita katika hii barabara ya BR 116 kwa kupishana, yanayoenda kaskazini na mengine kusini. Kwa mwendo wa kasi na ikamanda kamanda, ilimla dakika 6 kufika mtaa wa Lafayette Veloci 7th Street, ambako ikambidi apunguze mwendo na kwenda mwendo wa kawaida. Kavuka barabara toka upande aliopo kwenda upande wa pili, iliko safu ya nyumba zilizokuwa zimejipanga kuangalia barabara, mojawapo ikiwa ni ya Inspector Penambukano. Akapita kwa mbele, saka ameiona kwa uzuri kulivyo na taa zilizokuwa zinawaka nyumba yote, kama alivyokuwa amesema dereva wa bajaji wakati akiwa anakatiza kwa bajaji dakika kadhaa zilizopita. Nyumba hizi za mtaa huu, hasa hizi zilizo upande huu ilipo nyumba ya Pena, zilijengwa kwa kutokuachiana vichochoro ambavyo mtu anaweza kukatiza kwenda upande wa nyuma ya nyumba hizi. Nyumba husika iliyokuwa inatakiwa na jasusi Kai ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa imezungushiwa ukuta mfupi unaweza kurukwa na mtu kama yeye kwa sarakasi moja tu kati ya furushi la sarakasi alilonalo mwilini mwake endapo kama angetaka. Licha ya kuwa juu kuta zilikuwa zimewekwa nondo zilizokuwa zimepangwa kiustadi kufuata ukuta juu zikiwa zimewekwa ncha, macho ya Tesi alikuwa ameweza kufanya usaili wa haraka haraka sana, kama ameona kote kulivyo, kuanzia maua, miti miti na maua na nyasi zilizokuwa zimepandwa kwa ustadi, ikiwemo mabembea ya kubembea watoto kwa upande wa kulia. Nyumba vyote hivi ili kuweza kuiona vizuri. Haraka akili yake ilifanya kazi alipokuwa anapita nyumba ya jirani, kana kwamba alikuwa ni mpita njia tu. Aliona taa za nyumba za ndani zikiwa zimezibwa zikiachwa za nje na ukuta uliokuwa umezunguka nyumba husika ulikuwa ni ukuta wa kawaida tu, ukiwa na urefu wa kudandiwa juu hata na mbwa mwenye mafunzo ya kurukia sehemu kama hizi. Alitazama huku na huko, mbele na nyuma, kisha kama iluka na ukamata kwa viganja vyake juu kabisa. Hakujali hali ya kukamata kuta kavu hii bila gloves. Aling'ata meno kisha kama jivuta kasi hadi juu ambapo alijilaza haraka sana juu ya ukuta kama nyoka, akihakikisha gari ambayo ilikuwa inakuja kwa mbali haijasikia kwa karibu na kuona tendo lake la kiuhalifu kwa nyumba ya watu. Macho yake ambayo sasa kwa tahadhari alikuwa amevaa miwani ya kazi yalikagua eneo la mbele ya nyumba hii ambayo hakuwa na nia nayo, bali alikuwa anataka iwe ni njia ya kuingia eneo la nyumba ya Pena kupitia pembeni. Ukaguzi ulipokamilika tu akajiachia kutoka juu mpaka chini tena, mwili ukiwa vile vile alivyokuwa amejilaza juu, hivyo kama ametoa, na alipotoa vile vitanga vya mikono yake vikawa vimetangulia kufika miguu eneo la magoti, katoa sapoti kana kwamba chini kulikuwa kumeanguka nguo tu na si kiumbe. Kabla hajaamua nini kifuate, akawa ameganda chini vile vile kama alivyokuwa ametoa huku kichwa kikisapoti hitaji la macho yake kwa kusukwasukwa huku na huko katika nyasi zilizokuwa zimepandwa eneo hili la chini ya ukuta wa ndani. Mlio wa gari alilokuwa akiuona mwanga wake likiwa kwa mbali ulisikika ukitoa mungurumo wa kusimama mbele ya geti la ukuta unaozunguka nyumba hiyo iliyo katika mpango wake. Hapo kwa haraka ubongo wa Tesi ulifanya kazi, akawa ameinuka akakimbia hatua za mnyato ndefu mpaka kwenye ukuta unaokuwa unagawa maeneo ya nyumba hizi mbili. Hapo napo hakuweka subira ambayo ingemkosesha alichokuwa anakihitaji kwa wakati huo kimpango. Aliutizama urefu wa ukuta kisha akaruka juu na kukamata kwa viganja vya eneo la juu na ukuta, kisha kamevuta mwili wake kwenda juu ambapo alifika na kutanguliza kichwa kutizama eneo la ndani la upande wa ua wa nyumba Inspector Penny. Akaona usalama kwa sekunde 10 alizokuwa ameganda pale, akitafuta fursa nyingine ya yeye kuuvuta tena mwili wake mpaka juu ambapo napo hakupumzika, akachuchumaa juu ya ukuta kisha akajiachia kwa ndani ya ua huu. Kama ilivyo ada, upande wake ulipokuwa umetoa kwenye nyasi za kupandwa zilizokuwa zimepandwa eneo hili, huku zikipewa huduma stahili kuzifanya ziwe na afya na kupendeza, alitoa pasipo kutoa kishindo cha kusikika hata hatua 5 mbele. Baba huyu mwenye mwili wa mazoezi usioweza kuzania pale anapokuwa katika kujirusharusha kikazi zaidi, si kiburudani kama ilivyokuwa miaka yake ya utotoni alipokuwa akitoa burudani za watu kulipa viingilio kwenda kumshuhudia kwenye majukwaa. Alichoma bastola kutoka nyuma ya kiuno, yani maana salama, ikiwaga inajikamata vizuri na mkanda maalum ambao ulikuwa ameuvaa, ambao kwa mbele ulikuwa hauna miujiza sana, lakini kwa nyuma huko na kazi maalum ya kufurahisha kwa majasusi kama Agent KTSC. Sekunde 5 mbele alikuwa tayari kavuka kutokea eneo la ukuta mpaka sambamba na ukuta wa nyumba husika. Nyumba ya kifahari ambayo ilikuwa imependezeshwa kwa kupakwa rangi nzuri ya kijani kwa juu, huku kwa chini kukiwa na ufito wa rangi nyeusi. Napo Kusimulia ndugu msikilizaji kuwa matendo haya yalikuwa yamefanyika kwa kasi na mpangilio mzuri toka kwenye ubongo makini. Jua kabisa kuwa yalifanyika hivi nilivyokuwa nakusimulia. Kwani ilimla dakika 2 kwenda 3 kuyafanya yote haya, huku hiyo dakika ya 3 ikimkuta akiwepo kona ya nyumba upande wa mbele akishuhudia geti likiwa linafunguka kwa kujiachia lenyewe bila mtu kuonekana kulifungua. Haikumsumbua akili Agent Kai, alitambua dereva aliyekuwa anaendesha gari kuna kifaa ambacho alikuwa amekitumia kufungua geti lile lenye matairi chini. Yalikuwa analiamisha kutokea kulia kwenda kushoto. Kisha baada ya hapo gari rangi nyeupe mpya ya kifahari aina ya Volkswagen Atlas toleo jipya kabisa likaingia ndani kwa mbwembwe likinesa nesa kana kwamba linacheza mziki ule ambao unasikika ukisikilizwa na dereva kwa raha zake. Gari ikawa imesogezwa mara ambapo mwenyewe mwendeshaji aliona kwamba ni sahihi kulipaki. Akasema na kuzima injini, akashuka mwanaume ambaye alikuwa amevaa mavazi ya polisi akiwa na fimbo mkononi, pia bastola yake aina ya Glock 47 ikimetulia kwenye kifuko kama pochi vila ngozi maalum ya kubebea bastola. Alipokuwa ameshuka kwenye gari, akanyosha mkono kuelekea ilipo geti, akabonyeza remote aliyokuwa ametoa mfukoni, geti likawa linajifunga akiwa ameupa mgongo nyumba. Wakati bado mkono wake ukiwa unaendelea kuamrisha moja kati ya vidole vyake vya kiganja kubonyeza remote, aliona kivuli cha mtu kinakuja kwa nyuma yake kwa kasi, yakimuonekanika dhahiri shahili. Huku binadamu mwenye kivuli hiki kinachokuwa kinajiongea alipo kutokea kwa nyuma yake, mkononi alikuwa amekamatia bastola kumwelekezea, kisha kikapotea kwa kasi. Ilikuwa TSC kagundua kivuli kinamuuza kwa bei rahisi sana. Inspekta hakuwa bweke, alijifanya bado anaendelea na kazi yake ya kufunga mlango wa gari licha ya kwamba kimoyomoyo anatetemeka. Alitaka afanye jambo aliloamini kwamba yeye kama askari mzuri mwenye mafunzo anaweza akafanya. Alipomaliza kufunga mlango wa gari, akapeleka mkono wake mahala alipokuwa ameweka bastola yake, akaseti kulegeza kifungio cha mfuko wa rangi ya ngozi. Kisha baada ya hapo akaanza hatua kuelekea kibarazani, akili yake ikiwa inawaza nani ambaye alikuwa amevamia nyumbani kwake. Ni mhalifu tu, anataka nini? Alijiweka tayari akienda hatua ndefu ndefu na haraka haraka, ikiwa TSC anamuona akiwa kajibanza kwenye nguzo moja kati ya nguzo mbili zilizokuwa zimeshika paa la baraza la nyumba. Inspekta alipomaliza ngazi kuingia kibarazani, akaongeza umakini zaidi, kwa macho na masikio yake vikafanya kazi maradufu. Alipokaribia kitasa cha mlango mkuu, alisikia mchakato kutokea kulia, kama mtu alikuwa anajongea. Papo hapo inspekta kama ametoa bastola lake kwa kasi na ugeuka haraka haraka upande aliohisi kuna mtu, ndipo Ahmad kibindoni alikutana na mdomo wa bastola umemwekea, na alikuwa ameelekezea bastola yake kwa mtu huyo ambaye ni Agent Kai ndani ya sura ya bandia kizungu. Nani wewe? Unataka nini nyumbani kwangu? Nataka nini usiku? Inspekta kijasho chembamba kilianza kumtoka wakati anauliza kwa Kireno maswali yake. Weka silaha yako chini. Agent Kai ametoa sauti ya amri akitumia lugha ya Kireno. Weka wewe yako pia, la sivyo fyatua nami ni fyatua, sote tuisalimie akhera. Inspekta Pena aliongea akiwa anamkazia macho aliyekuwa amemuona na kuamini ni mzungu wa Kibrazil. Sote ni wanaume. Tuweke chini silaha kwa pamoja kisha tuongee kistaarabu nini kilicholeta hapa kwa usiku. Unafanya kosa kubwa sana, kosa ambalo utakuja kulijutia muda si mrefu. Mimi ni afisa wa polisi wa ngazi za juu katika jiji na kuomba mara ya mwisho, weka silaha yako chini. Nimesema kama wanaume tuweke wote chini. Kwa nini wewe mnyonge kwako inspekta kana kwamba na kuogopa sana au naogopa mavazi yako ya kipolisi uliyovaa? Na inama kuweka silaha chini na wewe pia weka kwako chini. Sawa, fanya na mimi nifanye hivyo. 1 2 3. TSC alihesabu hivi macho yake yaliyo ndani ya miwani yake ya kazi maalum kuangalia macho ya Inspector Pena Mkumbo, akitumia kope za mpinzani kusoma nia iliyopo ndani yake. Wote wakaanza kuinama kwa pamoja ili kuweka bastola zao chini wakitazamana, kila mmoja akiamini katika uwezo aliokuwa nao. Kitakachofuata ni kumdhibiti adui kwa 100%. Hatimaye akaweka silaha chini, bastola chini, kisha taratibu akawa ameanza kuinuka mwili kwa pamoja, akaendelea kutizamana. Sukuma kwenye kona baraza kwa mguu wako ziende mbali, akaongea Kai, kisha kame usogeza mguu wake pembeni ya bastola yake tayari kwa ajili ya kuisukuma upande alikokuwa ameelekeza. Inspekta akawa wa kwanza kutekeleza hili, akaisukuma bastola upande, kisha ikafuatiwa kwa nyuma na bastola TSC aliyekuwa ameisukuma zikielekea kwa kasi zikaenda kujipiga ukutani huko, lakini hakuna aliyejisumbua kutizama zimeenda kugonga vipi ukuta baraza, bali kila mtu alikuwa makini kumtizama aliye mbele yake hatua 4 toka alipo yeye. Polisi mwenye cheo cha uinspekta akacheza karata yake kwa kupepesa macho yake mara mbili upande, akijifanya kwamba anaangalia kitu kwa wizi, staili kama mpiga penati hivi anayemzuga kipa wakati anajiandaa kupiga pigo lake la penati. Janja yake ni kama ilifanikiwa kumteka agent Kai kama amegeuza kichwa kuangalia upande husika aliokuwa amezugwa. Kosa la jinai. Mkono wa kulia wa Inspector Freddy de Luis Pernambucano ulimzunguka kwa kasi nyuma ya kiuno chake na kuibuka na bastola ndogo, lakini pia haikuwa zubaifu kwa mwanadamu aliyepewa jina la nyeo za paka toka kwa mwalimu wake mmoja hivi wa mafunzo ya kunyata kiustadi na weledi wa hali ya juu sana katika moja ya kambi ya mafunzo huko Marekani. Mkono kabla haujanyoka vizuri wakati akiwa anainuka kwa kasi, teke kisu yani dochi la kubutua juu lilifyatuka kutoka mara alipokuwa amesimama Agent Kai, likafyatuka kwa kasi ya umeme nukta kumeta, ukatandika mkono kumshika bastola. Shambulizi kali la ghafla lilifanya mkono ule kuachia bastola alikuwa ameikamata na pia teke likawa limeacha athari ya kupeleka maumivu katika eneo la kifundo cha kiganja na pia kumiumbisha inspekta. Karudishwa mpaka ukutani akijuzia kwa mkono mwingine ambao haukushambuliwa asijipigize kisogo ukutani. Uso akakusanya mkunjamano, akang'ata meno kwa hasira na maumivu, kisha akajisogeza upande mkabala na mlango, kisha akakunja ngumi bila kujali maumivu, maana Kai alimsogelea baada ya shambulizi la teke kisu. Wanaume hao wote wakakaa mkao wa mapigano. Ngumi ziliashiria wanataka wapigane mtindo huru usiokuwa na staili maalum. Hapa ndipo Agent Kai hupenda sana kucheza, akiamini kwamba anautunza ujuzi wake zaidi anapokuwa anapata fursa ya kupigana ngumi na mateke, yani kickboxer. Pena akatisha kumsogelea mwamba aliyekuwa mbele yake ambaye alijifanya kwamba anatishika hivi, akarudisha mguu wa kushoto nyuma. Pena akaja kasi na kutupa shambulizi la mawashi teke. TSC aliona lakini akaacha limpate tu ili amwaminishe jambo adui litatua kwenye paja. Likatoa teke jingine likali limelenga limshambulie hazina kuu ya ukoo wa TSC. Hili hakuliacha litua kama amekutanisha na magoti yake. Kasi teke dochi likali limekutana na kigingi cha mwamba. Likafuatishwa ngumi nzito ya mkono wa kushoto kutoka kwa inspector. Hapa likali limekuta hewa. Likali limetoa mvumo wa kutisha kweli kweli. Kama kichwa cha nyoka swila, TSC aliinama konde likali limepita papo hapo. Akatoa jebu, yani ngumi ya pembeni ya mbavu changa za inspector zilizokuwa zimemshtua. Akainama kama kapigwa na jeki, akaona kwamba itakuwa noma. Haraka naye kameruka ngumi iliyokuwa imekuta kigingi tena cha Kai kwa kupanguliwa mpango ambao ulimjuza inspector kwamba hapambani na mtu boya. Aliumba kwa mpango huu, angelikuwa hana balance za miguu basi angepigiwa mlangoni. Haraka akawaza barazani padogo na kawekwa ukutani yeye na adui yake mvamizi wa nyumbani kwake. Akajifanya kama anataka kumvamia Kai kwa nguvu, kisha kwa wepesi wa hali ya juu sana kaluka katua juu ya kiti kati ya viti vitatu vilivyokuwa viko barazani, ambapo napo akajifyatua na kutua uwanjani mwa eneo la mbele la nyumba, hatua chache tu kutoka lilipo gari. Kimemwa Agent Kai tabasamu akiwa kashageuka upande wa adui yake. Yeye akashuka ngazi kawaida tu akitembea kwenda kule uwanjani. Inspector akawa amekaa mkao wa mchanganyiko, mkono wa kushoto ulikuwa umetangulia mbele, akiwa kauachia kiganja dole gumba kikiwa kimekunjwa, yani kubana ni karate, na huku mkono wa kulia ukiwa umekunjwa ngumi na kuwekwa kando ya kifua na miguu ikiwa katika staili pia. Patamu hapo. Unaambiwa Salvador limechangamka sasa. Inspector wa jeshi la polisi Brazil kanda ya jimbo la Bahia katika mji mkuu wake amekutana na mtu ambaye kama angelikuwa ameiona sura yake halisi labda angeweza kuhisi kitu kama alishawahi kusikia habari zake. Hata kama hakuwa amewahi kumuona, lakini kupewa kwake taarifa kwamba kuna watu wanahisiwa kwamba wameingia ndani ya Brazil, basi huyu mtu angemuhisi kwamba ni fundi fulani asiyekuwa na masiara. Lakini hapa haikuwa hivyo, kwani yeye aliamini mtu huyo Ni mmoja wa wahalifu fulani vya Kibrazil walikuwa wamevamia kwake, pengine kwa kutumwa na mtu anayekuwa anamlipa ili amuue yeye, au amekuja kwa nia kutaka kumpora gari yake nzuri ya kifahari aliyoinunua hata wiki moja bado. Je, mpambano utakuwaje? Kwa majibu zaidi msikilize kubaki na mimi katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli itwayo Jino kwa Jino, iliyotungwa na mtaalamu Kaiche Musa na kusimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea. Unataka nini kwangu? Swali liliulizwa na inspector huku akiwa anajiweka sawa na kila alivyokuwa anajiweka sawa naona kama vile hajakaa vizuri. Wakati huo huo TSC anakaa mkao wa mcheza kickboxer baada ya kuitoa miwani yake machoni kisha kuiweka kwenye mfuko wa mbele wa koti la suti aliyokuwa amevaa. Nakutaka wewe, akajibu Kai. Kwa shida gani? Mpaka unijie kinyemera? Ha, kinyemela kwa sababu usingenisikiliza na kukubali niku. Alishia hapa kwani ilibidi arudishe kichwa chake nyuma kwa kasi. Tekedochi lilirushwa kisha kwa wepesi Inspector kamezunguka teke la kuzunguka ya laundi kilogramu mkumba TSC upande wake wa kulia na kuyumbishwa, lakini hakuanguka bali alisogea kama chula aliyekuwa amepigwa teke. Papo hapo naye alijizusha teke la kuzunguka head chin down round kick. Inspector karuka juu kulikwepa teke la Kai lililokuwa limepita na kwa kuruka tupu kwa wepesi akarusha ngumi iliyokuwa imempata begani Kai. Mzee baba kayumba tena. Mashambulizi ya kushtukiza na kasi yalimfanya nywele zake kusisimka. Haraka Agent Kai amepiga hatua za kurudi nyuma mbili kujiondoa karibu na adui aliyekuwa anamshambulia kwa kasi, akiamini kwenye kasi hiyo aliyokuwa amemshtukiza itamfanya kumzidi maarifa. Pena alipoona Kai anarudi nyuma akasogea kasi asimpe nafasi ya kujipanga. Alimgundua mpinzani wake ana ujuzi, lakini aliamini ujuzi wake si wa kumfikia yeye. Pena ni mtu anayejiamini sana pale anapokuwa katika mapambano ya kupimana ubavu wa ngumi. Kimtazamo wake alivyokuwa anamwangalia Agent Kai alimuona ni mzungu wa Kibrazili mwenye sura soft yenye mashavu ya kuvutia warembo na si kuonyesha kwamba amewahi kupigana ngumi na mtu mjuzi na mjanja kama yeye. Askari mzoefu aliyeingia katika kazi ya upolisi akitokea kwenye kuwa bingwa wa kickboxer jimbo la Baha miaka iliyopita akiwa katoka kumaliza masomo yake ya sekondari. Agent Kai kwa uzoefu wa kumsoma mtu alitambua Inspector Pena anajiamini sana, na hiki ndicho kitu ambacho alimpendea. Alikuwa kashajua anadharaulika kwa jinsi alivyokuwa anashambuliwa kwa kasi. Akakunja ngumi na ukaza mikono akikaa staili ya kawaida tu kana kwamba anamuelekeza mpinzani sehemu ya kumpiga adui. Miguu ikiwa imesimama kawaida kabisa, hii ikamvuta adui na kweli mbinu ilimfanya adui kuamini kwamba anapigana na boya. Sogea mchumba, unavamia kwa inspector wa polisi? Kama inaweza kutokea bahati mbaya ukakimbia hapa, nafikiri utaenda kuhadithia kwa aliyekutuma hapa kwamba si mahali salama kabisa, ila naamini hautaweza kupata nafasi ya kuondoka hapa ukiwa salama. Akaongea inspector kisha kama amesogea kwa hatua mbili mbele karibu na TSC ambaye sasa alishaamua kuwa aweke umakini amfunze huyo inspector, hivyo hakurudi nyuma hata hatua moja. Ngumi ya mkono wa kulia kutoka kwa Pena ikavuma na kukuta hewa kwa TSC kuinama kwa kasi yake. Pena hakutaka kuzubaa tena, karusha ngumi nyingine kwa mkono wa kulia. Hii ikabidi Agent Kai aipangue kwa nguvu ili kumiumbisha adui yake, na kwela kayumba na papo hapo akatumia fursa kumpiga futi goti la kende lilokuwa limempata kijuujuu Pena, kwani alijitahidi kurudi nyuma lakini maumivu aliyapata ikambidi kibinadamu tu apoteze umakini kidogo. Hapa ni mara ambapo kwa Agent Kai waga ni kama amepewa penalty katika soka. Akaunganisha kwa kufyatua ngumi akilenga chembe ya adui eneo la chini ya kifua na juu ya tumbo. Pena kakinga kwa mkono lakini iliteleza na kupenya ikawa imemshtua tena, ingawa si kwa makali kama ingetua bila kuguswa kwa minajili ya kuepushwa uso wake uliokuwa umesogea mbele karibu na kichwa cha Kai. Ukasikika mlio wa kama nazi iliyokuwa imekomaa kugongana. Kichwa Agent Kai eneo la juu ya paji la uso kilitua katikati ya mwamba wa pua kizungu ya Inspector Pena, kana kwamba Cristiano Ronaldo CR7 anapiga kichwa kufunga goli la kusawazisha baada ya timu pinzani kutangulia bao moja. Maana kilikuwa ni kichwa cha nguvu kilichobeba uzito wa mrukio. Msamba wa pua ya Inspector wa polisi Pena Mbukano ulivunjika kwa ndani na kwa nje ukapasuka. Damu ziliruka na kumkuta hadi mpiga kichwa usoni, huku naye ngozi ya sura ya bandia aliyokuwa amevaa iliondoka kwa kuchanika eneo lote lilokuwa limetoa kwenye pua ya mwenzake.
Maumivu makali yaliyoambatana na kuona nyota nyota kwenye macho yake vilimfanya Inspector Pena kutaka kujishika eneo alilokuwa ameathirika. Kosa jingine. Mkono wa kushoto ambao ni mkono wa dhahabu wa Agent Kai ambao una pete mbili alizokuwa amevaa vidoleni, moja ya ndoa na nyingine ambayo niliwahi kuielezea katika riwaya ya Mshangao. Kisa cha yeye kuwa anaivaa. Kama hujasikiliza hiyo msikilizaji, itafute, iko ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Nguvu nzito kutoka mkono huu wenye nguvu za ajabu ilitua katika eneo la pembeni ya paji la uso la Mheshimiwa Inspector Pena, na pete moja iliyo kubwa isiyokuwa ya ndoa ilitoa adhabu mpya kwake kwa kumchana pakubwa. Hapakuweza kustahimili, alikwenda chini kilazima, tena kwa kasi kama gunia la mkaa lililokuwa limekosa balance. Akatoa mguno kwa kuwa ameumia na amekubali. Mwamba wa Kiafrika unaohudumu kazi yake Marekani ulisogea kwa kasi, kisha kama anapiga shuti mpira kwa mguu wa kushoto aliacha teke dochi kwa nguvu zote. Mguu huu ambao una usapoti sana nguvu zake safari hii, akilenga tumbo la Inspector Pena ambaye hata kama anaona nyota nyota alitambua ubaya wa teke ambalo lilikuwa likitupwa. Aligeuza lisimpate tumboni, akaweka na mkono, ikawa ni bahati mbaya mpya kwake. Mkono ule wa kushoto haukuweza kuhimili nguvu ya mpiga teke yule, ulivunjika huku ukitoa mlio wa kukatika kwa kuni kubwa iliyokuwa imekauka. Hapa hakuguna tena Bwana Pena, bali alipiga yowe kubwa tu. Ni kama kichaa cha mbwa mwitu kwa Agent Kai. Hakutaka kuelewa kama anayegaragara chini kwenye nyasi ni binadamu. Alimtizama kama anaona kivuli cha mtu, akaruka juu kwa miguu yote miwili, kisha miguu ile yote miwili ikatua kwa nguvu kwa mikito katika mgongo wa Pena na kumvunja pingili kadhaa za uti wa mgongo mheshimiwa huyu, ambapo sekunde hii aliona giza, alitamani kupiga yowe jingine akawa ameshindwa. Giza likawa limechukua hatamu machoni mwake, akazirai. Mlango mkuu wa nyumba Inspector Pena ukafunguka kwa nguvu, ukifunguliwa na mtu ambaye alikuwa ndani kwa kasi. Agent Kai akaruka sarakasi moja ya mtupu mtupu kiupande upande iliyokuwa imemfanya atue kibarazani, kisha akaseleka kwa kasi hadi ilipo basto lake, kasi ambayo ilienda sambamba na mfungo wa mlango. Alipotokeza tayari Agent Kai alikuwa anajigeuza kuelekea upande ule akiwa na bastola mkononi, ila hakuwa ameinua kuielekezea kwa mtoka ndani, na ndo anataka kuruhusu kilimi wakati huo huo akiwa anainua. Mume wangu, mume wangu huu! Kelele za mwanamke wa kizungu mwenye mwili tipwa tipwa ilitangulia wakati mfungo wa mlango ukijitokeza, macho yake akiwa amechanganyikiwa kwa kuona maajabu ambayo hajawahi kuyaona hata mara moja kwa mtu ambaye alikuwa anapigana na mumewe kuyeyuka wakati yeye akiwa anafungua mlango. Alimuona ndio anamlukia na kumkita mgongoni mume wake. Aliacha kupiga kelele ghafla na kuacha kuwa anaangalia tu alipokuwa amelala mumewe, na kugeuza kichwa chake huku na huko kutafuta wapi alipo mtu aliyekuwa amemsurubu mumewe, naye akishuhudia ngumi za wawili hao kana kwamba kalipa kiingilio kuangalia ngumi ya ukumbi wa Bahia Arena. Alishuhudia ngumi hizi kwa kutokea dirishani baada ya mumewe kuwa alikuwa amefika kapaki gari. Yalibaki akaendelea kumbembeleza mwanaye alale, lakini akashtuka aliposikia sauti ya mumewe ikimuonya mtu kwa vitisho. Hivyo yeye akawa amesogea na kufungua dirisha, ndipo aliokuta wanaume hawa wakiwa wamekinga ngumi tayari kupambana, kwa kuwa anamwamini mumewe. Akatulia jione sinema ya bure kabisa. Sinema ya bure ilimtokea puani, ndipo alikurupuka kuchukua funguo afungue mlango. Sitahitaji uendelee na kelele zako, mume wako mzima, amezirai tu Jaffa. Agent Kai akaongea kwa kileno chao watu hawa, mkono aliokuwa ameshika bastola akiwa kauelekezea kwa mwanamama huyu tipwa tipwa. Wewe ni nani? Kwa nini umempiga mume wangu hivi? Akauliza mwanamke huyo akitetemeka, macho yake makubwa yakiwa yanatisha kwa jinsi alivyokuwa amezidisha kuyapanua kana kwamba yanatoka kwenye fremu yake. Mimi ni askari wa upelelezi. Mumewe ana jambo ambalo amenifanyia nilipokuwa nataka kumuuliza kabla sijauliza akawa anataka kuniua, nikamwahi kumpokonya bastola, ndipo tukawa tumeanza kupigana. Kwa bahati mbaya imekuwa hivi kama ujuavyo hasira zilivyo mbaya. Utanisamehe sana. Niko tayari tumwaishe hospitali, tusaidiane kumweka kwenye gari tumpeleke hospitali. Humu ndani mwako kuna nani mwingine? TSC akajibu maswali yaliyomuulizwa kwa mtindo huu. Leo nilikuwa niko peke yangu. Mdogo wa mume wangu ambaye waga anakuwepo hapa mara kwa mara muda kama huwa amesafiri kwenda huko Gremio. Sawa, sogea tumbebe mume hapo kumweka kwenye gari. Funguo ya gari hiyo hapo karibu na uliposimama. Hebu ilete hapo tufungue milango ya gari hapa.
Walimnyanyua Inspector Pena akiwa hajitambui, kazi aliyokuwa imefanyika kwa ushirikiano wa wawili hawa, huku mwanamama mwili tipwa tipwa mke wa Inspector Pena Mbukano akitokwa na machozi. Walipomaliza kumweka siti za nyuma za gari hii ya Mr. Pena, mwanamama akamwangalia Agent Kai ambaye alipotazamana tu mkono wake wa kulia kwa kasi ulifyatuka na kumtwanga karate nyepesi ya sehemu nyeti shingoni ambayo yeye fundi wa mapigano ya sehemu za mwili alitambua kabisa akipiga hivi basi anayempiga atakuwa katika hali gani. Pale pale mwanamama bila hata kuinua mdomo aliyotamani kuinua alijikuta akiwa anadondokea juu ya mwili wa mumewe. Kai akashuka kutoka ndani ya gari na kufunga mlango wa gari. Mkononi alikuwa na remote ya kufungulia geti, akawa amelengesha getini kufungua geti hilo, kisha kama ameingia ndani ya gari akaiwasha na kuondoka kwa kasi. Nje napo akasimama na kufunga geti hilo, gari likaondoka akiliendesha kwa kasi ya kawaida akiwa anawaza wapi anaenda na watu hawa. Akiwa anakaribia mzunguko wa makutano ya barabara ya BR 116 na BR 117, kama jinamizi fulani alipishana na gari ya polisi na endea alipokuwa ametoka yeye na wazilai wake wawili siti za nyuma wakiwa dunia isiyojulikana na sisi wanadamu tunapozimia. Hakubadili mwendo, aliendelea kuendesha kawaida tu akiwa anapishana, hivyo akawa amezunguka mzunguko akiondoka barabara ya BR 116 kisha akaingia barabara ya BR 117. Hapo akaongeza mwendo wa gari kisha kama ametoa simu yake kwenye mfuko wa suruali akaiwasha, kwa kuwa alikuwa amezima wakati akiwa ananyapia nyapia kuingia kupitia ukutani katika eneo la nyumba Inspector Pena Mbukano. Simu ilipokuwa na uzima tayari kufanya kazi, yani active, akamtafuta namba za Special Agent Rebecca Smith alizotumia. Alipozipata karuhusu kupiga, ikaita mito kama mitatu tu ikapokelewa. Hello Lebi, akaongea baada ya kupokelewa simu aliyokuwa ameipiga kwa upande wa pili. Bosi, nakupata. Rebecca akajibu kwa haraka huku akiwa anasogea mbali na kelele za spika za muziki zilizokuwa zikikita mshindo mkubwa, muziki wa aina ya Caribbean. Bado upo klabu? Kelele za muziki zikamfanya aulize hivi Agent Kai, huku umakini wa kushika usukani wa dereva na kuongea ukiongezeka maradufu, maana alikuwa anasikia makelele zaidi kuliko sauti ya Rebecca. Ndio bosi, ila ndio nilikuwa natoka hapa. Mtoka nje kisha nipigie ni kuelekeze jambo la haraka hapa. Agent Kai akaongea hivi kisha kama amekata simu na kuitupia kati kati ya siti ya abiria iliyokulia kwake. Haikufika dakika moja mbele simu yake ikaanza kuita mlio mzuri wa mmoja kati ya muziki wa mwanamuziki wa Kitanzania aliye kati ya wasanii wanayemvutia sana yeye Kai. Ya, hapo sawa. Sikia, niko na wateja wawili muhimu kwenye njia. Mmoja ambaye ni mume kazima kwa kichapo na mwingine ambaye ni mke kazima kwa sababu ya kufumba mdomo. Wote ni muhimu sana kwa kuwa wanabebana mke na mume hawa. Sijui niwapeleke wapi. Hivyo naomba uchukue taxi tukutane barabara kuu ya B Alamiana 1 Transcoastal Highways kwenye makutano ya mzunguko wa Feira de Santana. Tunakuwa hoji nje ya jiji. Wahi kufanya hivyo wakati tunaongea unaita taxi hapo. Usisahau kununua maji ya baridi chupa kadhaa hapo club. Maelekezo ya kasi ya kuongea kama ametoka kwa Agent Kai. Anapotokea Agent Kai ni umbali wa kilomita kadhaa kufika barabara kuu ya BR 101 Transcoastal. Wenye wa Brazili wanatumia lugha ya Kireno, waga wanaita BR 101 Translitorânea. Pia inaitwa Rodovia Governador Mario Covas. Rodovia ni Kireno kwa Kiingereza ikiwa na maana ni highway. Hii ni barabara kubwa kabisa kuliko barabara zote zilizo katika jiji la Salvador na jimbo la Bahia na nchi ya Brazil kwa ujumla, ikimuunganisha miji mikubwa 12 ya majimbo 12. Imekatiza kutoka kaskazini mwa nchi jimbo la Rio Grande do Norte mpaka kusini mwa nchi jimbo la Rio Grande do Sul na miji mingine ya majimbo yaliyo katikati ya majimbo haya kaskazini na kusini. Rebecca Smith alikuwa ni wa kwanza kufika kwenye makutano ya mzunguko wa Feira de Santana. Akamwomba dereva wa taksi amwache hapo, akamlipa na kushuka kutoka ndani ya gari. Alichepuka upande wa pili, akajisogeza karibu na alama ya pundamilia kusubiri ujio wa Agent Kai na hao aliowaita wateja. Muda huo wa 5:30 usiku, barabara hii kulikuwa kuna magari makubwa ya mizigo na ndio ambayo alikuwa anapita zaidi, hivyo makelele ya miungurumo ya magari ilikuwa ni kubwa masikioni mwa watu ambao walikuwa wanapita maeneo haya. Dakika tatu toka kanyage alama za kuvuka barabarani, alishtuka gari mpya ya kisasa aina ya Volkswagen Atlas toleo jipya Ilichepuka kutoka katikati ya barabara ikiacha gari lililokuwa liko mbele yake na nyuma yake pia yakiwa yanaendelea na safari zao, lakini hii Volkswagen Atlas ikaenda kusimama hatua chache mbele ya Rebecca Smith. Hapo Kai akashusha kioo. Twenzetu, akaongea sauti ya kupaza Agent Kai. Rebecca akazunguka kwa haraka upande wa pili, akaingia ndani ya gari. Bahati nzuri kwake ikatiwa gia mara moja na kuondoshwa. Kweli wateja aise. Umewatoa wapi? Ni kina nani hao? Akauliza Rebecca baada ya kutulia kitini, kisha akawa amegeuza kichwa kuangalia upande wa pili na kuwaona mume na mke. Agent Kai TSC wakaendesha gari kwa mwendo fanana na magari yaliyokuwa yanapita muda huo, ambaye alikuwa si mengi sana kiuhalisia. Alichukua fursa hii kumhadithia kila kitu Rebecca mpaka alikuwa anakaribia makutano ya mzunguko wa barabara kuu hii ya BR 101 na barabara ya BR 415 uliopo eneo la Itabuna, ambako alijikuta hawajaongozana sana na magari mengine wakiwa wanaachiana nafasi. Wakatafuta barabara ya vumbi ambayo ilikuwa inachepuka kuingia, ambako kwa upembeni barabara hiyo ya vumbi kulikuwa na makaravati yalikuwa yametengenezwa, ikiashiria hapa ni kituo cha kutengeneza makaravati haya kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii ya vumbi huko iliko inaelekea au kwingineko, wao hawajui zaidi na hata mimi mwenyewe sijui zaidi, msikilizaji. Gari ikawa imepelekwa huko na kuingia mita 100 na zaidi kidogo, pande zote kukiwa na miti miti na vichaka vya pembezoni mwa barabara. Giza nalo lilikuwa si haba kwa kuwa kulikuwa hakuna nyumba zilizopo eneo hili. Hapa TSC akasimamisha gari na wote wawili wakawa wameshuka kutoka siti za mbele, wakafungua milango ya siti za nyuma za dereva. Huyu mwanaume amevunjika mgongo na mambo mengine, lakini ni muhimu sana kwa mahojiano yetu, hivyo hatuna budi zaidi ya kumzindua. Ni afisa wa polisi na mwanaume kavaa sare za jeshi la polisi la Brazil. Agent Kai akaongea kwa anamfungua vifungo vya shati la sare vya polisi Inspector Penda Mkano. Inspector wa jeshi la polisi amekutana na kisago kutoka kwa mtu ambaye hapo kwenye mapambano akili zake uwaga anazijua yeye mwenyewe. Maana waga ni akili za yeye awe mzima, ila adui yake ateseke kwa maumivu bila kujali anampimia vipi hicho kipimo cha maumivu. Mambo ni mengi msikilizaji, cha kufanya baki na mimi tu. Tuendelee kidogo katika sehemu hii hapa ya 4 ya msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jino kwa Jino. Kimwaga mboga tunamwaga ugali. Alipomaliza kumfungua vifungo vya shata, kama mkagua maeneo ambayo alikuwa anajua ndio ana maumivu. Ukaguzi wa kutafuta jambo fulani ulipokuwa umetimia, kama amechukua mfuko wa nylon ya Lambo aliokuwa kaingia nao kwenye gari ya Rebecca umo, akawa ametoa chupa moja ya maji ya baridi, akafungua mfuniko kisha akamwagia kidogo tumboni maji yale Inspector Freddy de Luis Pendamukano, ambapo akashtuka na kuutingisha mwili wake. Kai akamuongezea kwa kumwagia kichwani. Sasa hapo macho yalifunguka kama yatoa, kama vile anataka kuyaondoa kwenye fremu yake yasogee mbele. Maumivu makali aliyosikia alipotaka kuinua kiwiliwili chake alimfanya akunje uso kama karamba kororo queen. Usishituke kwa nguvu hivyo, utazidi kujiumiza mheshimiwa. Agent Kai akamwambia, macho yamkurupuka toka kwenye kuzilaa alipokuwa amekutana na yake ana kwa ana. Pena kama amenyanyua mkono wake na kufikicha macho yake, kisha kama amefumbua macho yake tena kuhakiki anachokiona kwenye sura ya aliyekuwa amemwinamia akimtizama. Hapa Agent Kai alikuwa ameivua sura yake ya bandia alikuwa ameivaa kwa sababu ilishamchosha sana kukaa juu ya sura yake, na ilivyo yeye sio mpenzi sana wa kuwa na sura za bandia katika sura yake kwa muda mrefu, waga na kwenda mpaka raha sana. Ishika nani nyie? Kwa taabu akitumia Kireno chao aliuliza baada ya kugumia maumivu, sura akiwa amekunja kana kwamba anakatiza kwenye vumbi kubwa kwenda kusiko kuwa na vumbi. Pindua kichwa chako angalia kulia kwako. Kai hakumjibu waone akina nani, baada kama muelekezea jambo kwa maneno na vitendo kwamba Pena angalie upande alikokuwa ameelekezwa. Mke wangu kwa nini? Kwa nini yuko hapa? Akauliza kwa tabu Inspector Pena baada ya kumuona mke wake akiwa amelala kwa kuegemezwa kwenye kiti cha gari huku shingo yake ikimelalia upande wa bega. Yuko hapa kwa sababu wewe uko hapa Inspector, akajibu agent kwa anafunga mfuniko wa chupa. Tafadhali tafadhali nisaidieni kunikimbiza hospitali. Nina maumivu makali sana, alalamika Inspector polisi, uso ukiwa umekunjwa kupitiliza. Hapana chezea maumivu wewe.
Sawa, tutakupeleka hospitali muda sio mrefu. Vumilia kidogo inspector, kuna jambo unalijua tunataka utusaidie haraka sana. Ukisumbua kutujibu au kukataa kabisa kutujibu tunavyotaka, basi tutatafuta mahala ambapo hawezi kufika mtu mwingine kirahisi. Tutakuacha hapo ufe taratibu kwa maumivu makali unayosikia hapo. Ajenti Kai ameongea tena akiwa anamsogelea karibu, wanaangaliana bila hata kupepesa macho. Ingawa macho yake alikuwa kayaweka katika hali ya kumfanya anayemwangalia aogope, ya inspector yalikuwa anaogopa na kuhitaji kuonea huruma. Mke wangu, samahani, nataka kujua amefanyaje? Inspector kauliza tena baada ya kutizama tena pembeni yake alipo mkewe. Mkeo mzima, sikia inspector, unachelewa kwenda hospitali kwa maswali yako mengi yasiyokuwa na msingi. Hii inatuonyesha kwamba haujali kabisa uzima wako. Jioni ya siku iliyoisha uliwasiliana kupitia Facebook Messenger na mtangazaji wa redio ya Periodic FM iliyoko Chilpancingo, mji mkuu wa jimbo la Guerrero. Kuna taarifa ambayo alikuwa anakupatia kwa njia hiyo ya message. Ni ujumbe gani alikupatia? Agent Kai amemtoa kwenye hitaji lake la kutaka kujua mke wake ana hali gani. Akampachika swali mulwa ambalo uso wa muulizwa swali ambalo kuwa umeweka tege kufuata kichwa kilivyokuwa kimeweka ulirudishwa sawa na kumwangalia Agent Kai, macho yakiwa yamefunuliwa kope zake uzuri sasa, maana mshtuko uliokuwa umefichwa ulijionyesha machoni mwa majasusi hawa wanaomtizama kwa umakini, ingawa kama ingelikuwa mtu asiye mzoefu asingeuona mshtuko husika. Sielewi mkuu, akauliza akababaika, akitamani kwamba huo muda awe kwenye ndoto, maana swala lilokuwa ameulizwa litanguliwa na ufafanuzi uliokuwa umefafanuliwa wa mawasiliano kama yafanya ulimfanya ajihisi kwamba yupo katika uwanja wa mpira wa miguu akiwa yuko uchi, huku watu na watazamaji wamejaa majukwaani. Ina maana hujasikia inspector, au unaniektia msanii? Rebecca akajikuta akiwa anaongea kwa ukali baada ya kuangalia saa yake ya mkononi iliyokuwa inamuonyesha ni saa 6:20, siku mpya ya Jumanne ikiwa imeanza. Hakuwa anajua haswa ni nini ambacho kinaendelea kwa kuwa Agent Kai hakuwa amemfunulia kiurefu zaidi yaliyokuwa yametokea mpaka kumuita afike kutokea klabu alipokuwa, na hata alipokuwa amehoji aliambiwa avute subira, atajua muda sio mrefu nini kimejiri. Labda nirudie tena ndugu Inspector Freddy De Ruisi Pernambucano aka Lazar Brooks. Siku iliyoisha muda wa jioni, ukitumia akaunti yako ya Facebook inayotumia jina lako la bandia la Lazar Brooks, ulifanya mahusiano na mwanadada mtangazaji aliyekuwa amekupa taarifa fulani za siri, mlitumia Facebook Messenger. Taarifa alizokupa tayari mimi nazijua na sitaki tena uniambie chochote kile, bana tutacheleweshana tu hapa. Tafadhali usitake ni kuongezea maumivu mapya kwenye mwili wako au kuzidisha majeraha juu ya majeraha ulionayo. Naomba kuwa muungwana tu, maana askari polisi wote ni waungwana sana. Na hata kama wapo wanaojihusisha na mambo haya ya kijinga, lakini si wabishi inapofikia wakati wa kuongea ukweli utakaosaidia upelelezi juu ya jambo fulani ambalo si la kiserikali bali uhalifu wanaomlipa. Hebu naomba tufahamishe yuko wapi Madam Miriam Cuadrado. Kwa kirefu TSC akaongea akimkazia macho muhusika, huku paji lake la uso likiwa limekusanya ndita chache za kishikaji tu. Sijui unaongelea nini? Akajibu akiwa kafumba macho kusikilizia maumivu aliyokuwa nayo, ambayo ni kama kuna pwita mgongoni na mbavu, jinsi ambavyo alikuwa akijisikia hata kuhema kulikuwa ni kwa tabu sana. Unamaanisha hujui ninachokiongelea? Kwa mimi ni kichaa? Kai kauliza huku akiwa anakunja ngumi taratibu, hasira zake zikiwa zinajikusanya taratibu kwa jibu atakalokuwa amepewa basi afanye jambo. Sijui, simjui huyo mtangazaji mnayemsemea. Hakuachwa aendelee kumaliza alichokuwa anakihitaji. TSC kama mnyama alimchapa ngumi kama anakita chini, ikatoa kwenye mbavu zilizokuwa zimevunjika za Inspector Pena, ambaye alitoa yowe kali la maumivu. Lakini TSC alichofanya alikunjua ngumi pale pale, kisha kama amemkamata maeneo ya mbavu akaanza kuminya kwa nguvu akiwa anakandamiza. Ongea mbwewe, nitakuua mbwewe. Usinichezee mbwewe, mimi sio mtu wa mchezo mchezo, mimi ni nusu mnyama mtoa roho nisiyekuwa na huruma kazini. Nasema ongea kabla sijakuacha wewe nikampeleka jehanamu mkeo asiyekuwa na makosa kwa pumbavu wako. Kaling'aka akiwa kama anabweka hivi kwa hasira, maneno ya kuongea haraka haraka kwa nguvu akifoka alimtoka. Tayari alikuwa na hasira kali ambapo akiwa hivi kutoa roho ni sekunde tu.
Nakufa, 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 pumzi nakata, mnanionea bure. Siwajui hao unawasemea. Kwa taabu akajibu tena baada ya kuona kelele haachiliwi, kubinywa mbavu zake na mkono uliokuwa unajua wapi unaminya na unaminyaje. Agent Kai akamwangalia Special Agent Rebecca, wakaangaliana macho, akaongea jambo. Rebecca alikamata kichwa cha mke wa Inspector Pena kwa viganja vyake, akibana huku na huku tayari kwa ajili ya kuzungusha amvunje shingo. Na hesabu mpaka 5. Ikifika 5 vunja shingo hiyo afie mbele mkewe kwanza, kisha mimi nitavunja shingo yake huyu mbwa. Sitakuwa na cha kutaka kujua kuhusu yeye na hawa anawaficha. Askari polisi anayeficha wahalifu kwa ubishi hataki kabisa kuishi duniani, makazi yake ni jehanamu. Umenisikia wewe mpuzi? Akaongea Agent Kai hapo amesimama naye mikono yake ikiwa amekamata kichwa cha Inspector Pena kama alivyokuwa amekamata Rebecca cha mkewe, lakini bado Inspector alikuwa anataka kuendeleza msimamo, ila moyo wake ukafikiria jinsi mkewe alivyoona kosa, akataka kuona jambo kwanza. Tayari Rebi, 1 2 3 4. Aliishia hapa baada ya Pena kujitingisha kichwa kisha kuinua mdomo. Usimuue, msitue jamani, naongea mkuu. Aliongea kihema kwa nguvu kana kwamba hana maumivu ambayo alikuwa nayo katika mwili wake, na usoni alikuwa amepasuka pua kwa nje na kuvunjika mwamba wake kwa ndani. Rebi mwachie, aelezea haraka yuko wapi Madam Miriam Corrado, mke wa Feka. Akatoa amri Kai kwa Rebecca amwachie mwanamke wa Inspector Pena, kisha akaomba Pena aeleze naye akimwachia kichwa chake. Madam Miriam Fernandez Corrado, ni kweli, yupo hapa Salvador kwa ajili ya biashara zake tu. Mimi ni mtu ambaye maumivu yana ni. Inspector Pena alianza kuelezea anachotaka kujua Kai na Rebecca, lakini maumivu yaliongezeka ukali, akashindwa aendelee kuongea. Ujasiri wa askari shupavu ulimwisha, machozi yakaanza kumporomoka kama maji yanayofuata mkondo baada ya bosi wa kipolisi kuibiwa. Jitahidi Pena, jitahidi kutujibu haraka sana na kuahidi kukimbiza hospitali haraka iwezekanavyo. Anapatikana wapi Madam Miriam? Akasogeza mdomo wake kwenye sikio la Inspector Pena. Alianza kushindwa kuvumilia maumivu, mgongo ulikuwa umevunjwa pamoja na mbavu mbili za upande wa kulia ambazo zilikuwa zimevunjwa kikatili na Agent Kai. Alipomaliza kumwambia akaweka kichwa chake upande kuweza kusikia Pena anachokitamka. Block number 7 CBA mta walilia Doradi. Kwa tabu alijitahidi kuongea akiwa na sauti ndogo sana ambayo alisikia Kai peke yake kwa kuwa alikuwa amesogeza sikio karibu kabisa na mdomo wa Inspector Freddy Diruisi Pernambucano. Maumivu yalimkata akashindwa kabisa kumalizia, alikajikuta giza likiwa linashinda nuru katika mboni ya macho yake. Israeli mtoa roho hakuwa karibu, lakini Pena alienda kunakopatikana nusu ya kukutana na Israeli, yani alizimia. Haraka ili asisahau, Agent Kai kama ametoa simu yake na kuandika alichokuwa amekisikia kwa mbali sana kutoka kwa Pena. Amezimia tena. Akaongea Agent Kai, macho yake yakigongana na macho ya S. Rebecca. Lakini umeweza kumsikia vizuri? Ndio, nimemsikia ingawa kwa mbali, naamini nimemsikia vizuri katika tunalohitaji kutoka kwake. Vizuri bosi. Hii gari ni ya kwao, huyu mwanamke hana makosa kabisa. Lakini huyu naye pia akatusaidia ingawa hatujui kwa kiasi gani. Hatuna budi kutoa msaada wa kumfikisha huyu mwanaume hospitali. Sawa, ila kwa msaada wa haraka haraka mwanaume tukamtupe karibu na hospitali na huyu mwanamke toka namchukua na mashaka naye kwamba ananyonyesha ananukanuka shombo ya maziwa ya mtoto, hivyo yeye tutampeleka kwa akizinduka atajikuta yuko kwao huko. Majasusi hao walijadili, kisha wote wakawa wameshuka kutoka siti za nyuma, kila mmoja upande wake, wakaenda siti za mbele, gari ikawashwa na kuondoka. Karibu na geti ya hospitali ya Ana Neri iliyopo mtaa wa Tribuna Dabaha kuna nguzo kubwa za zege ambazo zilikuwa zimeshikana na ukuta mfupi uliokuwa umejengwa kwa mawe, huku juu yake ukipangwa nondo kufanya uzio uliokuwa umezunguka hospitali kuwa na urefu wa mita kadhaa kwenda juu. Usiku wa saa 7 kasoro dakika 10 usiku kulikuwa hakuna aliyekuwa anapita pita kama inavyokuwa mchana, na hata magari yaliyokuwa yanapita hayakuwa yakipita kwa mfululizo, ilikuwa ni kuacha kwa muda fulani hivi ndipo lingetokea jingine. Agent Kai akiwa anaendesha gari aliendesha kwa mwendo mdogo sana wakati anakaribia geti la hospitali, kisha mlango wa siti ya abiria nyuma ya siti za kabini mbele Ulifunguka na Inspector Pena akasukumwa nje kwa mguu akadondoka kwa kishindo, ambapo dereva Agent Kai akaongeza spidi zaidi kukimbiza gari. Kwa alikuwa ameshahisi walinzi wa getini watasikia kishindo na misuguo ya kulalamika kwa tairi za magari wakati gari lilikuwa linaongeza spidi, matairi yalilalamika. Hakumalizia kauli yake, lakini naamini hatutapata tabu kujua zaidi juu ya alichokuwa ameeleza kwa tabu. Tunaenda kuliacha ili gari kwenye geti la nyumba, huyu mwanamke akiamka atajikuta pale, itakuwa tumewapa msaada tosha, sisi tutatafuta taxi. Agent Kai ameongea baada ya Rebecca kuruka kutoka siti za nyuma kuja mbele. Tukishafanya hivyo ratiba inaendelea kwa msako. Rebecca kauliza, hapana, tutaenda kulala kisha asubuhi tukikutana tutaendelea na tulipokuwa tumeishia. Kwa nini bosi? Kwa nini tusiendelee kabisa tukamaliza kabisa kabla hakuja kucha au umechoka? Inawezekana, lakini itabidi tupate mtu tumuulizie vizuri hiyo nyumba iko wapi ilipo. Kama umechoka bosi, nipe maelekezo niende tu, au tunaweza tukaenda ukanisubiria nje mimi nikafanya kazi vizuri tu. Basi sawa, kama ni hivyo tutamuingiza basi ndani mwanamke kisha tuondoka na gari lao, maana hofu yangu ilikuwa ni kwenye usafiri tu wa kutufikisha huko aliposema inspector. Ya, mchuzi wa mbwa unywe ukiwa moto. Acha tumalize hatua hizi, pengine tunaweza kujikuta tumemaliza kazi yetu kiurahisi tu usiku wa kwanza tu ndani ya Salvador. Akaongea Rebecca, wakaangaliana na agent Kai, akajikuta kila mmoja akiacha tabasamu pana. Ndio maana napenda kufanya kazi na wewe. Agent akajikuta akiwa anaongea huku anatabasamu. Hata mimi. Wewe kazi ngumu waga ni nyepesi kwako, na ndicho kinachonifanya niamini hakuna kama wewe pande zote za hii dunia. Ah, usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa wewe. Sitaki mimi. Kakaongea wote wakacheka, gari kazungushwa mzunguko wa barabara ya kwenda bandarini kisha ikamata barabara ya kuelekea stendi kuu ya mabasi Iguatemi. Walienda kumwacha mke wa Inspector Pernambucano nyumbani kwao mtaa wa Rafaete Veros 7th Street uliopo eneo la Pelourinho, kisha wao wakawa wameondoka na gari ikiwa inaendelea kutumika bila idhini ya mwenye gari. Inspector Pena alieleza kwa tabu sana kama Madam yupo kwenye nyumba namba 7BA, ila mtaa aliyosema hakumalizia vizuri, hivyo twende kituo cha madereva taxi karibu na stendi tukaulizia dereva taxi yoyote ule juu ya kirefu cha Leiria Duarado. Agent Kai TSC akamweleza SA Rebecca. Msikilizaji, mpaka hapo hakuna la ziada katika sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Jino kwa Jino. Unaambiwa Agent Kai na swahiba wake mkubwa katika kazi mwanadada Rebecca Smith usiku wa kwanza kufika ndani ya jiji la kuu Salvador, jimbo la Bahia nchini Brazil, wanakutana kinachoitwa hakuna kupumzika, kazi imeanza. Nini kitafuata? Nini hitimisho la haya yote? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 5 msimu huu wa 4, tukapate kuendelea mdogo mdogo na simulizi yetu mpaka tutakapotamatisha katika sehemu ya 10 ambayo tutakuwa ni mwisho na hatima ya simulizi yetu nzuri Jino kwa Jino. Usicheze mbali, baki na mimi na mambo mengi ya kujuza na kusimulia, tukiendelea na simulizi yetu hii hapa iliyotungwa na Kaiche Musa na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.